Dr. Joseph Christopher Hokororo, nafanya kazi Wizara ya Afya, ninaratibu shughuli za kukinga na kudhibiti maambukizi nchini. Kwa hiyo katika kufanya shughuli hizi tunaratibu zaidi shughuli za kuhakikisha kwanza haya magonjwa ambayo yanajitokeza. Sasa hivi kitaalamu tunaita emerging and re-emerging diseases, magonjwa ambayo yanajitokeza au yanajirudia ya kuambukiza. Tunashauri au tunaelekeza namna ya kujikinga ili magonjwa haya yasisambae kwa wananchi au yasiingie nchini. Lakini pia tunaratibu kuhakikisha kwamba huduma zote za afya zinazotolewa nchini, mtu asiende hospitali akaishia kupata maambukizi au mtoa huduma mwenyewe akapata maambukizi. Lakini pia sasa hivi vijidudu vingi vinapata usugu kutokana na vijidudu vinapata usugu dhidi ya dawa zetu ambazo tunatumia. Yaani mtu unaumwa unatumia dawa, vijidudu vinatengeneza usugu kiasi kwamba mtu hawezi kupona. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba vijidudu hivi havisambai kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Tunataka mtu akienda hospitali asipate maambukizi mengine au anayetoa huduma asipate maambukizi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tunasisitiza. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunasisitiza hasa kwenye jamii yetu ni umuhimu wa kunawa mikono. Tunatakiwa kupasa kuendelea kunawa mikono. Tukumbuke wakati wa COVID jamii ilitengeneza tabia njema ambayo ilikuwa ni ya kunawa mikono. Na kutokana na kunawa mikono tunapunguza magonjwa mengi sana. Yaani sio tu ugonjwa wa COVID au Ebola, lakini kuna magonjwa mengi sana ya njia ya chakula, magonjwa ya kuharisha na kadhalika. Kwa hiyo tunataka jamii itengeneze tabia ya unawaji mikono mara kwa mara, hasa wanaoandaa vyakula. Kwa mfano mama nitilie, inasaidia pia kupunguza magonjwa ya kuharisha. Haipendezi, yani kwa mfano kinatokea kipindupindu ndio tunaanza kukimbizana kufunga mama nitilie, si kufanya nini. Lakini haya yote tukiyatekeleza, hasa wakati hamna magonjwa, kunawa mikono yetu. Wale wanaotengeneza nyama choma kule wanashika nyama kwa mikono, wanapaswa kunawa mikono. Wataalamu wetu mahospitali wakati wa kutibu wagonjwa wanatakiwa kunawa mikono. Lakini pia usafi wa mwili na mazingira kwa ujumla wake. Haya yote ni muhimu kwa magonjwa yote, Ebola, COVID na magonjwa mengine, TB na kadhalika. Usafi kwa ujumla wake wa mwili, nguo, makazi na maeneo yetu tunayoishi kwa ujumla wake. Kwa mijini, taka zisizagae ovyo, tuwe na tabia ya kutupa taka sehemu zinazotakiwa ili zipelekwe dampo badala ya kutupa kwenye mifereji na kadhalika. Lakini vyoo, watu wanatumia vyoo kuibua, kupeleka kwenye mitaro. Kwa hiyo haya yote yanapelekea mwisho wa siku kusababisha maambukizi. Kwa hiyo tunaelekeza au tunaitaka jamii ianze kujengea tabia ya kufuata kanuni za afya ambazo zitatusaidia kupunguza maambukizi: unawaji wa mikono, kufanya mazoezi, kula chakula bora, balanced diet na kadhalika na kadhalika.
Tumesikia kumekuwa na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwa nchi jirani ya Uganda.
Yes.
Unafikiri wananchi wa Tanzania wana uelewa wa kutosha na kama serikali mmejiandaa vya kutosha kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huu?
Ya, nashukuru kwa swali zuri. Kama serikali imejiandaa toka tarehe 20 mwezi wa 9 ugonjwa huu ulipotangazwa Uganda, na serikali ikaanza kuchukua hatua mbalimbali. Na hatua mojawapo ni kuhakikisha huu ugonjwa hauingii nchini, kuimarisha mipakani, vikiwepo viwanja vya ndege, stendi za mabasi, mpaka wenyewe kabisa pale Kagera, na mipaka mingine. Kwa hiyo kuna timu zetu za wataalamu kule wanatumia kufuatilia watu wote wanaoingia nchini kuhakikisha wanafuatilia dalili, lakini pia kufuatilia hata wakiwa nchini kuhakikisha kwamba kama anapata dalili zozote ambazo zinaweza zikawa za Ebola, then huyo mtu achukuliwe, apatikane mapema, achukuliwe vipimo ili kujiridhisha kama ugonjwa sio Ebola au la. Lakini pia pamoja na kuhakikisha kwamba ugonjwa huo uingie nchini, serikali pia imejipanga kuhakikisha kwamba mgonjwa akipatikana nchini Anatibiwa bila kusababisha maambukizi kusambaa. Na sasa hivi maelekezo ni kwamba kila halmashauri iwe na sehemu ambayo imetenga, iwapo mgonjwa atapatikana katika halmashauri husika, iwe kuwepo na sehemu ya kutibu mgonjwa. Lakini serikali imeandaa vifaa mbalimbali, vifaa vya kinga binafsi kwa ajili ya wataalamu wetu, lakini imeandaa dawa na inaendelea kutoa elimu kwa watoa huduma wetu. Tumewaandaa watoa huduma wetu. Tukumbuke kwa mfano Dar es Salaam tumejenga uwezo kwa watoa huduma zaidi ya 3,000. Hawa wote janga likitokea tunaweza tukawachukua sehemu hii ya Dar es Salaam na kupeleka sehemu yoyote ile wakaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo serikali kama serikali imejipanga katika nyanja zote kuhakikisha kwamba ugonjwa ukitokea tunapambana nao ili usiweze kupeleka madhara kwa watu wake. Lakini pia elimu kwa jamii kwa kutumia vyombo mbalimbali vimeendelea kutolewa. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mara kadhaa amekuwa kwenye vyombo vya habari kuongea na waandishi wa habari kuhakikisha taarifa zinafika, lakini kuna clips mbalimbali serikali imeandaa, vipeperushi na kadhalika kwa ajili ya kufikisha elimu kwa wananchi ili wananchi wawe na uelewa, ili kama ugonjwa huu unatokea tusianze kukimbizana wakati ugonjwa umetokea. Kwa hiyo kama nchi iko tayari kupambana na ugonjwa huu iwapo utatokea muda wowote kuanzia sasa.
Wito wako kwa Watanzania sasa?
Wito wangu kwa Watanzania ni kama tulivyosema mwanzo, tuhakikishe tunafuata kanuni za afya, na pale tukipata dalili zozote zile tukimbilie hospitali mara moja kwa ajili ya kupata ushauri wa kitaalamu, badala tu ya kukaa nyumbani kununua dawa mtaani bila kujua nini hasa kinakusumbua. Kwa kufanya hivyo tutaweza kubaini kama huu ugonjwa ni Ebola au ni ugonjwa mwingine, ili usisambae kwa wananchi wengine.
Tumeona kuna ile dhana watu wakisikia maumivu kidogo ya kichwa, watu kuna watu wengine wanakuwa wanakimbilia kwenye maduka ya dawa wananunua na kumeza, na pia watu kwenye kunawa wanachukulia kunawa ni mradi, ni mradi kunawa tu, hawajajua kwamba kuna kutumia sabuni na vitu vingine. Sasa je, unawashaurije watu wa design hii, wale wanaopenda kujinunulia madawa peke yake na wale ambao wananawa pasipo kutumia kama sabuni na vitu vingine? Na hata ukiangalia hata taasisi nyingi ukienda utakuta maji yapo, lakini hakuna sabuni au na vitu vingine kama ulivyosema kwamba unapotaka kumaliza kunawa lazima ukaoshe na mikono. Je, sasa unawaambiaje wito kwa wananchi kuzingatia hivyo vitu?
Ni kweli tuna hiyo changamoto kwamba watu unawaji wa mikono bado wanauchukulia kawaida sana, lakini niseme tu unawaji wa mikono ni kinga muhimu sana na inazuia magonjwa mengi, hasa mpaka 90%. Yaani mtu ukiwa umeshika kitu fulani ukanawa mikono kwa sabuni, mpaka 90% wewe una uhakika kwamba unakuwa salama. Kwa hiyo nitoe wito watu kuendelea kunawa katika ngazi ya jamii, makazini, kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Sabuni nayo ni kitu muhimu sana. Tukumbuke kwamba vijidudu vingi vinaharibiwa tu na sabuni. Ukinawa tu na maji na sabuni vijidudu vinaharibika, vikiwepo hivi vya Ebola na COVID. Sabuni ni kemikali ambayo tunaweza kuichukulia poa, lakini ni kemikali ambayo inaweza kusaidia sana katika afya zetu, kwa sababu ina huo uwezo wa kuangamiza, lakini kuondoa vijidudu vikiwepo mikononi ambavyo tunaweza kutupelekea kupata maambukizi. Swali la pili
Kwa wale wanao tabia ya kujinunulia dawa unaposema.
ya kujinunulia dawa, nafikiri wafamasia wetu nchini tayari wana miongozo yao kwamba unapoenda kununua dawa lazima uwe umeandikiwa na daktari. Hiyo inasaidia kwamba unapoenda kununua dawa au unapotumia dawa, unatumia dawa ambazo zimetolewa maelekezo na wataalamu wetu, madaktari na maklinician wengine kwa ujumla wake. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mtu ukipata dalili zozote za kuumwa, kabla hujachukua jukumu la kwenda kununua dawa ambazo wakati mwingine hatutumii inavyotakiwa na hizi kuwafanya hivi vijidudu viendelee kuwa na usugu. Kwa hiyo tukitumia maelekezo ya madaktari wetu itasaidia sana hata kupunguza hawa vijidudu ambao wanatengeneza usugu. Kwa sababu unapotumia dawa bila kufuata utaratibu, labda dawa inatakiwa itumike wiki mzima, wewe umetumia siku moja, au inatakiwa itumike siku 5, unatumia siku 3, au inatakiwa unywe labda mara 3 kwa siku, unakunywa mara moja au mara mbili.
Haya yote yanapelekea kutengeneza usugu wa hizi dawa. Amini usugu wa vijidudu dhidi ya dawa. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa tunatumia dawa bila kupona kwa sababu vijidudu vimejitengenezea usugu. Na kimsingi wataalamu wetu wanatuambia kwamba karne zijazo hili litakuwa kama bomu kubwa, kwa sababu maambukizi yatakuwepo, lakini dawa zetu zote zitakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo mtu ukiumwa itategemea tu na kinga yako ya mwili. Kama kinga ikishindwa, maana yake huwezi kupona, utapoteza maisha. Kwa hiyo tunatakiwa kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazilinda hizi dawa zetu kwa kutumia kadri inavyotakiwa, ili vijidudu hivi vinavyojijengea usugu kwanza visisambae, lakini pia vijidudu visiweze kujitengenezea usugu kwa kuviexpose kwenye dawa zetu ambazo tunazitumia.